Wakati huo huo, Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako amesema kwamba ifikapo mwezi Novemba mwaka huu atawafikisha katika vyombo vya sheria wahasibu waliogushi nyaraka na kuchezea mifumo ya malipo ya elimu. Amesema hatua hiyo ataichukua baada ya kukamilika kwa zoezi la ukaguzi linalofanyika sasa na kukabidhiwa taarifa rasmi juu ya waliokutwa na tuhuma hizo. Waziri Profesa Ndalichako amesema hayo leo wakati akifungua mafunzo ya uandaji wa hesabu za serikali kwa watumishi walioko chini ya Wizara ya Elimu, huku akisisitiza kufuata sheria na taratibu katika utendaji wao wa kazi.
Unakuta mtu anakuja kufanya retirement ya safari, amepata kibali cha kusafiri tarehe 22 mwezi wa 10, lakini kuja kufanya retirement dereva analeta risiti ya mafuta ya tarehe 20 mwezi wa 10, siku mbili kabla ya kibali. Je, dereva tolewa mpaka awe alikwisha nunua mafuta kabla hata kibali hakijatolewa. Na wewe mhasibu unapokea tu hizo risiti unaziweka kwamba imprest imekuwa retired. Kwa hiyo hapo kuna mawili kwamba yani huyu labda ana marisiti mengi kiasi kwamba anayatengeneza, kwa hiyo hata anapokuwa anafanya retirement anashindwa kujua risiti ipi aipeleke mahali gani. Kwa hiyo wahasibu, mkiwa makini mtasaidia sana katika kuokoa fedha za umma.